Siku ya tarehe 24 Aprili mwaka 2016, katika jukwaa la tamasha la muziki la Femua Urban Music, Afrika ilimpoteza mkongwe wa muziki aliyefanya vizuri kwa miongo kadhaa. Kifo chake kilikuwa gumzo na utata mkubwa, na mpaka leo kuna maswali. Nguli huyu alifahamika kama Papa Wemba, mwanamuziki aliyepata mafanikio makubwa sana barani Afrika na katika maeneo mengi sana duniani kote. Na leo katika video hii nimekuletea historia yake, tukifahamu ukweli wa kila hatua ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa, kuanza muziki mpaka kufungwa gerezani, na mwisho tutaongelea kifo chake. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, huu ni wakati sahihi. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, kwani kwa kufanya hivyo hautopitwa na video yetu hata moja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi ulishawahi kujua jina halisi la nyota huyu? Au ndio ulidhani kuwa Papa Wemba ni jina lake halisi? Hapana, jina lake halisi ni Jules Shingu Wembadio. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Juni mwaka 1949 huko Kasai katika mkoa wa Sankuru, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wemba alikuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia yao. Baba yake alikuwa mwanajeshi aliyepigana vita ya pili ya dunia na mama yake alikuwa ni mwimbaji. Baada ya Papa Wemba kuzaliwa, baba yake aliacha kazi jeshini na kuwa mwimbaji. Hivyo tunaweza kusema kuwa nyota huyu alizaliwa katika familia ya watu wenye vipaji. Wakati akikua, Papa alianza kwenda kuimba kwaya na mama yake katika kanisa la Roman Katoliki hadi ilipofika mwaka 1960 ndipo alipoacha kuimba kwaya kanisani na akaamua kuanza kupambania ndoto zake za kuwa msanii mkubwa huko nchini Kongo, nchi ambayo wakati huo ilikuwa ikiitwa Zaire. Mnamo mwaka 1969 alijiunga na bendi ya muziki iliyoitwa Zaiko Langalanga iliyoko huko Kinshasa, na akiwa katika bendi hiyo alifanikiwa kuchaguliwa kuwa mwandishi wa nyimbo za bendi. Papa aliandika nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri sana na kupelekea umaarufu wake kuwa mkubwa. Ilipofika mwaka 1974, Papa Wemba alianzisha bendi yake ya muziki iliyoitwa Isifi Lokole, na bendi hiyo ilifanya vizuri sana na ilidumu kwa mwaka mmoja kabla ya kuvunjika. Moja ya sababu iliyodaiwa kusababisha watu wengi kupenda muziki wa Papa Wemba ni kutokana na mchanganyiko wake wa muziki wa asili ya Afrika pamoja na rock, mchanganyiko ulioitwa rock rumba. Ilipofika mwaka 1975, Papa Wemba akiwa na wenzake walianzisha bendi nyingine iliyoitwa Yoka Lokole, na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali inadaiwa kuwa bendi hii haikufanya vizuri kama bendi ya Isifi Lokole, na bendi hii ya pili ilikuja kuvunjika mnamo mwaka 1976, na moja ya sababu ambayo inadaiwa kusababisha bendi hii kuvunjika ni mabishano ya pesa pamoja na kugombania nafasi katika bendi, kwani kila mtu alitaka kuwa kiongozi wa bendi hiyo. Ilipofika mwaka 1977, Papa Wemba alianzisha bendi nyingine ya muziki iliyoitwa Viva la Musica, na inadaiwa kuwa bendi hii ilifanya vizuri sana, na moja ya watu waliokuwa sehemu ya bendi hiyo ni mwanamuziki Koffi Olomide. Mnamo mwaka 1979, Papa Wemba alihamia nchini Ufaransa, huku bendi yake aliyoianzisha nchini Kongo ikiendelea kufanya kazi kama kawaida. Na yeye akiwa nchini Ufaransa alijiunga na bendi nyingine iliyoitwa Tabu Ley Rochereau Afrisa International, na alikaa katika bendi hiyo kwa mwaka mmoja tu. Mnamo mwaka 1980, Papa Wemba alianzisha bendi ya pili ya Viva la Musica huko Paris, Ufaransa, na bendi hiyo ilijikita zaidi katika muziki wa Magharibi. Wakati Papa akiwa nchini Ufaransa, bendi yake ya Kongo iliendelea kufanya vizuri katika muziki wa asili na mchanganyiko wa rock rumba, na inadaiwa kuwa bendi hiyo iliibua vipaji vingi sana, akiwemo Koffi Olomide ambaye nilikwambia alijiunga na bendi hiyo mnamo mwaka 1977, lakini alikuja kujitoa mnamo mwaka 1979. Vipaji vingine ni kama Djuna Djanana, Reddy Amisi na wasanii wengine kibao. Mpaka kufikia wakati huo, Papa alikuwa ni msanii mwenye umaarufu mkubwa sana nchini Kongo na katika maeneo mengi ya duniani. Mwaka 1987, Papa Wemba aliingia katika tasnia ya uigizaji na alionekana kwa mara ya kwanza katika filamu iliyoitwa La Vie est Belle, na katika filamu hiyo alicheza kama mhusika mkuu wa kiume. Filamu hii ilifanya vizuri sana wakati huo, na Papa aliendelea kuonekana katika filamu nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri nchini Kongo na maeneo mengine duniani.
Papa alionekana katika filamu mara ya mwisho mnamo mwaka 2012 katika filamu ya Kibelgiji iliyoitwa Kinshasa Kids. Pia inadaiwa kuwa Papa Wemba alishinda tuzo kadhaa. Mnamo mwaka 1987, filamu yake ya La Vie est Belle ilimwezesha kushinda tuzo ya Georges de la Rue katika tamasha la filamu la kimataifa la Gent. Ilipofika mwaka 1996, alishinda tuzo ya Kore katika kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka katika sherehe za kwanza za All Africa Music Awards. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, inadaiwa kuwa mwaka 1976 Papa Wemba alikamatwa na kufungwa gerezani kwa siku kadhaa kutokana na madai ya kulala na binti wa jenerali wa jeshi la Kongo. Na ilipofika mwaka 2003, Papa alikamatwa tena na polisi huko Paris nchini Ufaransa baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha mamia ya wahamiaji haramu kutokea nchini Kongo hadi Ulaya, na wahamiaji hao haramu walijifanya kama wanabendi. Hivyo kutokana na kosa hilo alihukumiwa kwenda jela, lakini aliachiliwa kwa dhamana baada ya kukaa gerezani kwa miezi mitatu tu. Kwa mujibu wa BBC, inadaiwa kuwa Papa Wemba alihukumiwa tena huko nchini Ubelgiji mnamo mwaka 2012 baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha wahamiaji haramu. Katika tamasha la muziki lililofanyika huko Abidjan mnamo tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2016, Papa Wemba alipanda jukwani kutumbuiza mbele ya mashabiki zake, lakini wakati tamasha likiendelea, ghafla alidondoka jukwani na kufariki dunia baada ya dakika chache. Kifo chake kiliibua maswali mengi sana kwa watu na mashabiki zake, huku wengine wakiamini kuwa huenda aliwekewa sumu katika maiki aliyokuwa akiitumia, kwani kuna picha za video zilisambaa zikionyesha mwanaume mmoja akibadilisha maiki ya Papa Wemba dakika chache kabla ya nyota huyo kuanguka jukwani. Mpaka hii leo hakuna ripoti kamili ya nini kilisababisha kifo chake, na inadaiwa kuwa alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 66. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinadai kuwa Papa Wemba alikuwa na watoto 13, ila wanaofahamika ni watoto 6 tu ambao alizaa na mkewe aitwaye Mama Mary Luzolo, na wawili hao walifunga ndoa mnamo mwaka 1970. Papa Wemba alizikwa mnamo tarehe 4 Mei mwaka 2016 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kwamba ni miaka imepita tangu afariki, mwanamuziki huyu amebaki kuwa nyota zinazofahamika sana Afrika na muziki wake umeendelea kuishi hadi hivi leo. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment ni wimbo gani wa Papa Wemba unaupenda. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.